Yes, ebwana, ni mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo inazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja habari kubwa ni juu ya usajili kwenye klabu ya Simba Sport Club. Klabu ya Simba kwelikweli imepania kwa hali kwa namna yoyote ile kuhakikisha inanasa saini za wachezaji ambao wameweza kuandika jina kubwa katika soka la Tanzania, na hawa sio wengine ni Pacome Zouzoua pamoja na Feisal Salum Feitoto Abdalla, bila kumsahau Philip Kizumbi, mchezaji wa zamani wa TP Englebert Mazembe Kungulu wa Lubumbashi hawa. Na kama ni mara kwa kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini na kushare video zetu ili na wengine waweze kupata au kuhabarika na taarifa ambazo zinaweza kujiri kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ni kwamba Mohamed Dewji, bosi wa klabu ya Simba Sport Club, anapambana kuhakikisha anaweka vibunda vizito kwelikweli kuhakikisha ananasa saini za masta hao watatu ambao wameweka historia kubwa sana kwenye soka la Afrika, bila kumsahau Pacome Zouzoua, Feisal Salum Feitoto Abdalla na Philippe Kizumbi. Baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu zaidi juu ya wachezaji hawa kujiunga katika klabu ya mnyama Simba Sport Club. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye ni mchezaji wa Azam FC ambaye ana umri wa miaka 26. Huyu ndiye ambaye alikuwa top scorer katika kikosi cha Azam FC akiwa na mabao 19, lakini pia ndiye ambaye alikuwa mfungaji nambari 2 nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na mabao 21. Simba Sport Club ina asilimia kubwa sana ya kunasa saini ya mchezaji huyo ambaye anakitumikia kikosi cha Azam FC, lakini pia mchezaji wa zamani wa Young Africans. Asilimia 86 za kunasa saini ya mchezaji huyo kutokana na mchezaji huyo kumalizika mkataba wake kumalizika akiwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na kikosi cha Azam FC. Azam FC wanapambana kuhakikisha wanamwongeza mkataba mchezaji huyo Feisal, lakini mchezaji huyo hayupo tayari, na siku chache zilizopita Mo Dewji alikuwa na mazungumzo na kambi ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, mambo waliweka vizuri na asilimia za Feisal kujiunga Simba ni asilimia 86 kutokana na pande zote mbili kuelewana na mazungumzo kukaa vizuri kabisa, na tutegemee tu kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa Feisal atatimkia katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club kutokana na mchezaji huyo kutaka au kuhitaji kuitumikia klabu ya mnyama Simba Sport Club. Feisal ambaye aliambia Azam FC kama anataka aongeze mkataba basi wakubali kumlipa milioni 71 kila mwezi, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia usajili mwingine babu kubwa kabisa ambao Simba Sport Club wanaupambania kweli kweli kuhakikisha miamba hiyo inakutana katika timu moja, ni moja ya usajili bora kabisa, usajili wa Pacome Zouzoua Peodoh kutoka Ivory Coast, mchezaji wa Young Africans. Pacome ambaye amebakiza mkataba wa nusu msimu, yani mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na of course Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na Simba Sport Club katika msimu wa dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi baada ya msimu wa 2023-2024 kumalizika. Lakini Pacome Zouzoua alimwambia Mo Dewji kwamba mimi bado nina mkataba katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo Mo Dewji alimwekea kibunda kizito kwelikweli dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1 ili aweze kuongeza mkataba, ili aweze kusaini au aweze kutua katika viunga vya Msimbazi baada ya Chama Clatous kuondoka. Hivyo Mo Dewji alikuwa anapambana kweli kweli kuhakikisha anatafuta mchezaji ambaye ana kiwango kizuri ili aje kufuta machozi au kuwafuta machozi wana Simba Sport Club. Lakini Pacome Zouzoua aliwaambia uongozi wa Simba kwamba mimi bado nina mkataba na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hivyo Simba wanasubiria mkataba wa Pacome Zouzoua umalizike, na ukimalizika tu hivi wapate nafasi ya kumsajili mwamba huyo Pacome Zouzoua ambaye ameonekana kuwa na performance nzuri, performance kubwa kwelikweli tangu ajiunge na wananchi Dar es Salaam Young Africans mwishoni mwa msimu huu, ili ahakikishe anatua katika viunga vya Msimbazi Simba Sport Club. Lakini moja ya usajili babu kubwa kabisa Ambao pengine Yanga Simba walikuwa wanausubiria katika dirisha kubwa la usajili kwamba pengine unaweza kukamilika ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Philip Kizumbi. Huyu ni winga left, winga wa kulia ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, lakini kwa hivi sasa anakitumikia kikosi cha klabu Africain ya nchini Tunisia baada ya kuondoka katika kikosi cha TP Mazembe msimu 2000 baada ya msimu 2023 24 na kutimkia katika viunga vya klabu Africain. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi ni kwamba mwamba huyo hayupo tayari kuendelea na klabu Africain, bali klabu ya Simba inapambana kuhakikisha inavunja mkataba wa mwamba huyo kutokana na mwamba huyo kutoridhishwa na mazingira ya Tunisia, lakini pia na klabu ya Afrika ya klabu Africain ambapo ligi ya Kaskazini inasemekana kwamba imemshinda, hivyo anapambana au anataka kuja kucheza ligi ya Afrika Mashariki. Mo Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba anapambana kwelikweli kuhakikisha furaha ya wanasimba inarejea, takriban misimu mitatu furaha ya wanasimba ikiwa imepotea. Yote kwa yote, Simba mpaka hivi sasa ndiye ambaye anaongoza msimamo wa NBC Premier League ikiwa chini ya kocha Fadlu Davids ambaye anaendelea kupendekeza majina ambayo anataka yasajiliwe katika dirisha dogo la usajili kuhakikisha anafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi.